Wakati kocha mpya anaingia ndani ya kikosi cha Young Africans, ni wakati wa kuanza kuona thank you zikitoka. Kwa sababu yote hayo inabidi yafanyike kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kikosi cha timu ya Young Africans kinakuwa safe kwa ajili ya michuano ijayo. Kumbuka Young Africans tayari wameshatambulisha kocha wao mpya ambaye watamtumia katika msimu mwaka 2025-26. Kumbuka msimu wake 2024-25 Young Africans wametumia takriban makocha watatu. Walianza na Miguel Gamondi, Sead Ramovic pamoja na Miloud Hamdi ambaye amemaliza mkataba wake na kuchikichia. Rasmi Romain Folz tayari ameshapewa kazi mpya. Jinsi ambavyo atakavyoseti kikosi chake tunasubiri kuona. Lakini wakati hayo ikitokea, Yanga wamethibitisha kuachana na wachezaji watano hadi sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo wameitoa kwenye Yanga app yao. Wamethibitisha kuachana na wachezaji watano hadi sasa ambao ni Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, Kennedy Musonda na Aziz Ki. Ni Aziz Ki peke yake ambaye aliuzwa, wengine wameondoka baada ya mikataba yao kuisha. Kwa hiyo sasa kama kuna timu inayohitaji wachezaji, Young Africans tayari wameshawatandika thank you moja mufti. Kinachosubiriwa sasa hivi ni namna ambavyo hawa jamaa watakavyopata sehemu nyingine ya kwenda kupambania maisha yao. Lakini kumbuka wakati hawa jamaa wanaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, Young Africans wanaendelea kufanya sajili na kuongeza baadhi ya wachezaji wengine. Up to date Young Africans wameongeza wachezaji watatu kwa maana ya walimuongeza Bala Musa Conte, Chikola Offline pamoja na Casemiro kutoka pale Zanzibar. Lakini tunaamini kwamba bado kuna sajili nyingine ambazo zinaendelea. Mara baada ya jana Young Africans kutambulisha wachezaji wawili na kocha, tunatarajia leo pia hizi surprises zitaendelea kwa nyingi sana. Mimi nashukuru, naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante and bye bye.